Uzi umepanda mlima Kilimanjaro, haijawahi kutokea dunia nzima. Uzi umepanda juu ya mlima Kilimanjaro, huu hapa huu.
Na Arabi
Kesho tunakata arabi, tunatembea nazo mfukoni. Ukisema jezi mbaya tunakukamata unaenda kulala ndani polisi. Mpaka ubadilishe maelezo. Tunakuita njoo, umesemaje? Jezi mbaya, unarudi tena ndani. Toa mkanda rudi ndani. Siku nzima washinda kituoni.
Kwa nini?
Jezi imepanda mlima, jezi imepanda juu ya mlima Kilimanjaro. Jezi inawakilisha taifa. Mlima Kilimanjaro mlima mrefu kuliko wote Afrika. Yaani Afrika nzima wanaona jezi ile kule. Jezi ya Simba. Hii hapa. Umeona uzi huu? Wewe umeugusa kwanza?
Na uona?
Gusa.
Ngoja niuguse. Bana chenyewe.
Uzi mafuta.
Unasema
Jezi kama hii unakosaje ubingwa? Jezi kama hii ngoma aisha kubadili kuchange gia angani. Jezi kama hii. Hii.
Kwanza naomba taifa, anaomba uraia.
Ngoma kaja Simba kwa ajili ya jezi kama hujajua. Sio hela, sio ni hela Yanga wanazo. Jezi kama hizi hawana. Ngoma kaja Simba kwa ajili ya jezi. Huu ndio umemleta Ngoma. Huu. Huu umemrudisha Miquissone. Miquissone amekata haraka kafuata jezi yake Simba. Hii hapa, hii. Usajili wa Simba sio hela, si jezi za Simba. Yaani unapigiwa simu video call unaonyeshwa. Umeona mzigo? Anasema nije lini? Jezi sio hela. Simba hawajasajili kwa hela. Simba tumesajili kwa jezi. Huu uzi ndio wachezaji wa usajili wote ni huu uzi wa Simba huu. Video call WhatsApp. Baba umeona? Mo anakuonyesha hivi anasema umeona hiyo? Anasema blaza anakuja. Dogo amerudisha hela Kagera Sugar yule beki wa jana yule. Jezi kaonyeshwa jezi. Kaonyeshwa jezi ya Simba, jezi ya mnyama. Akasema hela nimeshatuma hela, nimeshatuma hela. Bwana uko wapi? Anasema naenda Uturuki na simu kabadilisha line mpaka kesho hapatikani tena. Uzi wa mnyama huu hapa.
Wewe unazungumziaje uzi wa leo?
Yaani mimi kwanza nilichopenda kwanza hamna makalukwalo yani. Hamna mambo si ni vitu vichache. Mambo mengi hamna.
Jezi imenyoka.
Umeona baba vitu vichache yani. Jezi imetulia.
Umeona mzigo umenyoka huu?
Wewe mwenyewe unaona jezi ilivyotulia hii. Vitu vichache.
Mzigo umenyoka.
Vimetulia vimenyoka kama kawaida yani.
Sunderland wapi alikowapatia zaidi?
Si unaona kitu kinateleza? Kitu kinateleza, yani kitu ng'ang'ari yani.
Macho, tumeona macho.
Alafu ulivyokuwa unafiki eti na leo anaanga mwenyewe chukua jezi eti. Sasa hizi kujifuata nini? Si unafiki huo?
Na hii ni jezi.
Huo ni uchawi.
Sasa ametengeneza jezi na tena kwa sababu kibongoma mafundi, hamna kumshika.
Mara Bunjabeli kasema jezi inaanzia saa hizi mpaka saa 6. Leo ni siku ya Simba. Yanga umefuata nini hapa? Mzigo umetulia.
Ukimshika ya tena anateleza ngoma na kuacha shwa.
Mzigo umetulia.
Unampata wapi?
Umeona?
Kesho ana siku yao.
Wewe unazungumziaje uzi ambao leo watu wamependeza?
Uzi mimi nauzungumzia vizuri sana kwa sababu ni uzi ambao kwamba kwa Afrika nzima sasa hivi unashika on trending namba 1. Umepita Twitter huko nimekuta huko namba 1. Ni uzi ambao kwamba hata ukienda kwa mama mkwe sasa hivi unakabidhiwa yule mtoto bure.
Kwa nini kila mtu anasema nikivaa uzi bana mimi naenda kuoa? Kwa nini? Yaani ubora, uzuri kuhusiana na nembo, lakini pia wadhamini mahali wamekaa.
Kwa sababu wewe angalia kwanza.
Unahisi wewe kichwani mwako ulikuwa unawaza kukaa hivyo?
Ngoma kabadilika airport.
Uzi huu kwanza una sifa zake kwanza.
Jezi kaonyeshewa.
Uzi ni uzi ambao kwamba umetengenezwa kwa material ambao kwamba yana product zile za nani za Mountain Kilimanjaro.
Tunapeleka ngoma kuonyesha hivi sio airport, ngoma kabadilika. Haijaonyeshwa. Ngoma jezi haijaonyeshwa hivi airport, kuonyeshewa hivi kama anakuja na hela kaacha.
Ni jezi ambayo kwamba kwanza ni nzito, ina ubora na vile vile kwanza amenikosa Sunderland ana mambo mengi. Umemwona? Yaani ni jezi ambayo kwamba yani imetulia kwenye ubora ambao kwamba uko quality zaidi yani.
Uko hapa toka saa ngapi kusubiri jezi? Maana jezi zimetangazwa saa 1. Wewe uko hapa toka saa ngapi? Tunaona foleni ni kubwa, kila mtu ana shauku ya kupata uzi.
Mimi hapa niko toka saa 12. Kwa sababu niliambiwa jezi zinatoka saa 1, nikasema hili ni kunakuwa kuna population kwa sababu ni jezi ambayo kwamba imetangazwa kwa hali ya juu ambayo kwamba inafahamika mpaka barani ya Afrika na Ulaya kabisa. Kwa hiyo hapa niko toka saa 12 nasubiri foreni, hatimaye nimetoka nimepata jezi yangu ambayo kwamba imenifaa kabisa yani. So mwenyewe unaona? Jina naitwa Fahadi Omari.
Asante bana. Kibegi leo ndo tamati yake. Na kibegi hakijavuja. Kibegi kimesema ukweli. Kibegi kimepanda kilima. Uzuri wa jezi kila mtu anaona. Hustahili kuambiwa. Kama uamini.
Shikeni jamani. Jamani shikeni jezi jamani. Jezi inabadilisha maisha yako hii jamani. Jezi inatoa mapepo hii jamani. Shikeni jezi jamani.
Kesho ni kilele cha mwananchi.
Jezi jamani.
Kesho ni kilele cha mwananchi.
Jezi inatoa chuma
Kesho ni kilele cha mwananchi.
Mwananchi anasumu.
Na leo Simba wameamua kutangaza jezi. Ina maana Simba anataka kuharibu shughuli ya wananchi. Kwa nini autangaze usiku huu?
Kwa jamani, msiba uaga mtu kwenye msiba mtu haualikwi.
Kuna mwananchi
Msiba tunakuja hapa hatujapigiwa simu, tumekuja wenyewe hapa. Wenyewe. Wenyewe tunaita watu waende. Jezi zimetuleta. Tumefuata jezi hapa. Hizi jezi hizi.
Kibegi.
Watakaoenda wataenda. Si shughuli yao bana, wataenda tu.
kuna mwananchi,
Msiba wako utalia peke yako.
kuna mwananchi na wenye nchi. Kwa hiyo natakiwa muelewe, hii ni ya wenye nchi, sio ya mwananchi.
Hii ndio jezi ya wenye nchi. Jezi ya wenye nchi.
Hii ni jezi ya wenye nchi, jezi ya taifa.
Hii hapa. Dodoma saa hizi saa 2 usiku tunahangaika na majezi barabarani saa hizi saa 2 usiku.
Bana, sisi tunashukuru NjaroTV, tuko hapa kukuletea kila aina ya tukio ambalo linatokea. Hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club, wanachagiza, wanafurahi, kila shabiki anaenjoy, anafurahi. Watu wako kama unavyoona, watu wanaenjoy, watu wanazungumza kwa furaha, kwa bashasha. Kila mtu yuko hapa, watu wanakuambia imeenda. Hii ni NjaroTV, usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Wananiita Twaha Salim. Tuko Vunja Bei, tunazungumza na mashabiki ambao wamekuja kuchukua viwalo vizuri ambavyo wanavipenda.